Sasa unajua vizuri. Wewe nitakuvunja miguu yako sasa hivi. Chukulia poa.
Bahati mbaya tu. Kaka usiende, lakini kaka nisamehe.
Wa mtoto. Nisikilize mdogo wangu. Nimekuvumilia, nimechoka. Unajua ni gharama gani nazitumia juu yako? Mimi nashindwa kuvaa na nguo zilizochanika na kusomesha wewe.
Kaka nisamehe.
Cheki shati ilivyopauka na kusomesha wewe leo unaletea dharau. Nilishakwambia subiri ukue. Unakuja kunibebea mimba.
Kaka ilikuwa bahati mbaya, nisamehe.
Sima.
Pia swala la bandari tumeshaliongea, na kitu kingine ni kwamba mimi ndo natoka nyumbani. Kama natoka nyumbani tutazungumza. Sawa? Tutazungumza sasa hivi. Ndio najiandaa sasa hivi. Mama Salome. Nenda kazini basi.
Nenda kazini.
Eh.
Ah, kazi njema mume wangu.
Asante.
Yaani wewe ndio maana nakupenda hivyo hivyo. Uniletee zawadi nzuri eh?
Ah, hamna noma. Hamna shida mke wangu hapa. Poa sio?
Wewe kama unajikuta mwanaume, wache mwanaume.
Tuzungumze.
Tuzungumze nini?
Tuzungumze.
Nimekwambia toka nje nitavunja mlango.
Kaka, kaka. Yaani unakuja lesi lesi kwenye nyumba za watu kwa nini?
Mwambie
Au unamfukuzia nini mume wangu? Unajitambua wewe? Una akili kweli wewe? Au wewe kibaka?
Hey, shut up.
Wewe usinikorome, niko nyumbani kwangu.
Unanichukulia poa sio? Unanichukulia poa?
Nimekwambia usinikorome, niko nyumbani kwangu. Huu ni mji wangu.
Hata kwa nini ananikimbia?
Wewe kwa nini unamkimbiza?
Au unataka kujua kwa nini namkimbiza?
Ndio.
Sasa kama unashindwa kumhudumia mume wako ndani ya ndoa, hadi anachukua hatua ya kwenda kumpa mimba mdogo wangu. Mwanamke mweusi, mwanamke usio na haya, mpaka mume wako anaamua kumpa mimba, anajua ni gharama gani. Nawaambia leo namuua mtu, yani leo naua mtu.
Mtoto kamwita mjumbe.
Fungua huko.
Kamwita mjumbe, kamwita mjumbe. Kamwita mjumbe, mbona unaleta
Wewe ni malaya. Kwani wewe ni malaya wewe eh?
Brother. Shikamoo. Kamwita mjumbe mke wangu.
Sitaki kumwita mjumbe.
Kamwita mjumbe, kamwita mjumbe. Mimi huyu hapa ananivamia.
Sasa kama wewe ni mwanaume, nataka unionyeshe wanaume wako.
Eh, mke wangu kamwita mjumbe.